Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Lion Mangole, ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu, ni mwandishi pia wa vitabu, lakini tunakuletea somo la mfululizo ambalo tumeanza nalo, linaitwa Vita katika Malango ya Familia. Tumefikia kwenye kipengele kinachosema uchawi uadui katika familia. Uchawi uadui katika familia. Lakini katika somo hilo kipengele kidogo leo kinasema mchawi halogi. Sasa mchawi harogi vipi? Dakika za mwisho inawezekana kabisa ukaelewa mambo mengi. Unaweza kuona mchawi anaroga, lakini inawezekana ninyi wenyewe wanafamilia mnarogana kupitia vitendo mbalimbali. Na dakika za mwisho itaonekana mchawi anaroga. Kwa hiyo utakaposikiliza somo hili utabarikiwa kuweza kuelewa kuna maneno ambayo mnatamkiana wanafamilia yanaweza kuwa na madhara makubwa sana katika maisha. Unaweza kuona unapitia magumu ya aina mbalimbali, lakini ukichunguza utaona kuna matamko mabaya na makali ulitamkiwa kwenye maisha yako, aidha na ndugu, wanafamilia, ama marafiki, jamaa au watu ambao unashughulika nao kwa karibu. Wewe uliyachukulia maneno ni ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho maneno hayo yanafanya kazi kamilifu na yanaleta matokeo kamilifu katika maisha yako. Sasa usipojua siri ya kuweza kushughulika na maneno hayo na kutangua laana walizokutamkia, maneno mabaya, pengine mtu anakuambia hutafanikiwa, hutakaa uendelee. Wewe unaona ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu vinavyo-operate kikamilifu na kuleta matokeo halisi. Sasa somo hili litakusaidia jinsi ya kujitoa kwenye vitu kama hivyo, kuombea familia yako, kuisaidia familia yako. Utakaposikiliza ujumbe huu umebarikiwa, tunaomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia ulike, lakini pia ucomment, lakini pia unaweza kushare linki kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa na ujumbe huu. Basi niseme Mungu akubariki. Kwa mawasiliano WhatsApp namba 07175282 na 72 mwisho. Lakini kama umebarikiwa unahitaji kuibariki huduma mtumishi wa Mungu, basi pia unaweza kutumia mawasiliano hayo. Basi niseme Mungu akubariki sana. Nitakuletea waimbaji, na baada ya kukuletea waimbaji, baada ya hapo tutaenda kusikiliza neno la Mungu. Karibu sana.
Chakua, chakua, chakua leo. Chakua, chakua, chakua leo. Wewe baba, wewe mama, leo leo. Wewe dada, wewe mama, leo leo. Somebody make a great noise tonight. Chakua,
Naam. Asante, asante mtumishi wa Mungu Debora Lukaru kwa wimbo mzuri sana kwamba chagua, chagua, chagua leo. Mimi na baba yangu, mimi na nyumba yangu tunachagua kumtumikia Bwana. Basi amua kumtumikia Bwana, nyumba yako iwe na amani na furaha, basi upendo uendelee kudumu. Karibu kusikiliza sasa maneno ya Mungu. Karibu sana.
Somo ni vita katika malango. Kipengele kinasema kwamba uchawi uadui katika familia, lakini kipengele kidogo kinasema mchawi halogi. Kwenye mabano nasema kauli za wachawi wanavyojitetea. Kauli za wachawi wanavyojitetea. Wanasema mchawi halogi. Au nyinyi hamjawahi kusikia hivyo vitu? Kama hujavisikia basi nitakwambia jinsi wanavyojitetea. Kwamba anasema mchawi halogi. Kuna mithali hii isemayo mchawi mpe mtoto wako alee, amlee. Hamjawahi kusikia mithali kama hiyo? Mchawi mpe mtoto wako amlee. Ikiwa na maana jamii ina uzoefu mkubwa kuwa mtu anayeogopwa na wengi kuwa ni mchawi. Cha kushangaza, akipewa mtoto huwa anamlea vizuri sana. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana akasema mchawi mpe mtoto alee. Yaani ukimpa mchawi akulelee mtoto atakuwa salama kabisa. Sasa hii misali ni very common kwenye maisha yetu kwamba mchawi mpe mtoto alee, na akimlea anakuwa salama. Mpaka utashangaa sema, huyu anamwambia mchawi mchawi, mbona huyu mtoto hamfanyi chochote? Sawa, eh? Nisikilize kwa makini utanielewa. Na yani hata apatwa na shida yoyote ya kulogwa. Hivyo jamii inashangaa huku ikisema kwamba iweje huyu anayedaiwa kuwa ni mchawi, watu wengi wanamwambia huyu ni mchawi na anaua watu wengi sana kwa uvumi uliopo mtaani, iweje ukimpa mtoto asimzuru kwa lolote? Niliweza kufanya mahojiano na baadhi ya wachawi. Nilifanya mahojiano na baadhi ya wachawi na waganga katika tafiti zangu. Nishaifanya tafiti hizo na nilikutana na watu ambao kabisa wao hawaoni shida kusema mimi ni mchawi, mimi nina majini, mimi mganga. Nikawahoji katika utafiti wa kuandaa muswada wa mafundisho haya. Wao inasema kwamba katika kuwahoji inasema hao walisema hivi, sisi hatumlogi mtu. Nanielewa ninachokwambia? Sisi hatumlogi mtu, ila watu wenyewe ndio wanakuja na matatizo yao wakidai wanataka wabaya wao wawe hivi au hivi. Nisikilize vizuri sana. Ndio maana unaweza ukajiona si mchawi au hujawahi kuwa mchawi. Inawezekana ulishakuwa mchawi. Ukilisikiliza vizuri sana. Kwamba wao wanasema hawamlogi mtu, ila kuna wale wateja wanavyoenda kwa wanasema mimi fulani ameniuzi sana bwana, kuna mtu ameniuzi sana. Sasa mganga anamuuliza sasa unatakaje? Mimi nataka awe hivi, nataka awe hivi. Yaani wao wanaokuja ndo wanasema wanataka wawafanyiwe hivi, wafanyiwe hivi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Umechukua pointi hiyo? Kwamba yeye wala hawazi kuloga mtu, hawazi kufanya kitu kibaya chochote kwa mtu, ila mteja wake anapokuja ndio anampa tenda, anaambia bwana, kuna mtu ananisumbua sana. Sawa, anakusumbua, unatakaje? Oh, mimi nataka afanywe hivi, nataka afanywe hivi. Anayesema hapo sio mchawi, anayesema hapo sio mganga, sawa, anayesema ni mteja. Tuko pamoja? Ndio maana pointi nasema mchawi anasema yeye halogi. Tuko pamoja? Sasa tutaenda kuwaona wachawi walio wengi. Pengine hata baadhi yenu hapa mshakuaga wachawi ila hamjui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aha. Nasi nasema kwamba wao wanasema nasi huwa tunawaambia wao wenyewe. Yaani hawa wachawi wanasema sisi tunawaambia hao wenyewe walivyokuja. Wamesema nataka hivi, nataka hivi. Alafu anakuambia sasa wewe ulisema nataka hivi na hivi. Nasema sasa anakuambia wewe mwenyewe. Sikiliza. Tunaambia wao wenyewe. Watamke. Sawa? Watamke hayo maneno kwenye madawa yetu na sio sisi tutamke.
Hizi ni tafiti. Unanielewa eh? Kwamba mimi bwana fulani ananichukulia mke wangu. Si ndio eh? Ananichukulia mume wangu. Sasa unatakaje? Nataka awe kichaa. Unaambiwa haya tunguli ya. Tamka hayo maneno kwenye hiyo tunguli wewe mwenyewe kwamba mwambie awe kichaa sana kwa mihasira. Awe kichaa! Tuko pamoja? Anayesema kwenye ile tunguli wanasema sio wao. Ni wewe mwenyewe unaambiwa sema hayo maneno hapa. Yote unayotaka sema kwenye hiyo. Mchawi afanye nini? Halogi. Sema mchawi halogi. Japokuwa mimi nasema analoga. Ila anasema halogi. Unanielewa eh? Sasa maana yake wanasema sisi hatutamki maneno hayo bali mteja mwenyewe, kwa sababu ndo yes ndicho anachotaka. Tunamwambia wewe mwenyewe sasa hebu tamka hayo maneno kwenye hiyo tunguli au kwenye hilo pembe ama kwenye hiyo dawa. Kwa hiyo mtu anapewa dawa ile, anaambiwa haya, ongea maneno yako unayotaka uyaongee. Si ndio eh? Bila shaka kuna baadhi yenu mshaendaenda kwa waganga hapa, mtakuwa mnaelewa kabisa kwamba ninachosema ni cha kweli, si ndio eh? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hizi ni tafiti, hazisemagi uongo. Kwa hiyo mtu anaanza kuchechamaa kwenye lile pembe au kwenye ile dawa, unaanza kusemea sasa yale maneno wewe mwenyewe unanuiza wewe mwenyewe. Ijapokuwa kuna baadhi ya waganga wengine wanaweza kuongea kwa niaba yako, lakini walio wengi wanakwambia ongea mwenyewe. Kwa hiyo kinachofanyika ni wao wenyewe ndio wanaroga kupitia dawa zetu. Sawa? Kwamba wewe unaroga kupitia dawa yako. Sasa mimi nina kisu hapa. Oh, kuna mtu ameniuzi, naomba kisu. Ambaye hiki hapo. Nataka umfanye, nataka nimchinje. Anakupa kisu. Wewe ndio utakaenda kukitumia nini? Kile kisu. Ndio madai yao. Ukienda kwa mganga yeye anakupa kisu. Wewe ukitumie kama kuchinja. Kuna baadhi ya watu wengine wanaambiwa unapewa kioo au unapewa maji, anambia muangalie maadui yako. Picha kabisa unaweza kuiona, anasema haya mchome. Che, unaona damu hii. Wewe ndio unaochoma, sio mganga. Kuna mtu ananielewa? Alafu ukirudi hapo unasema mimi sio mchawi. Wewe mbona ulichoma watu kwenye yale maji na kwenye kile kioo? Si wewe ndio uliochoma, kwani mganga ndio uliochoma? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo utakapotamka yale maneno wewe mwenyewe kwenye zile dawa, kitafanyika kile ulichokisema wewe, sio alichokisema nani? Mganga. Tunaelewana? Nasema mfano wake ni huu. Kuna mataifa au makampuni yanayotengeneza silaha za vita au mauaji, lakini hiyo kampuni huwa haipigani vita. Inatengeneza silaha tu, lakini haipigani vita. Umeona? Isipokuwa kuna mataifa wanakuja kuzinunua zile silaha na kwenda kuzitumia vitani katika mapigano mbalimbali. Ikiwa na maana yule mtengenezaji wa silaha haendi kuua, bali wale wasiotengeneza silaha ndio wanaozitumia vile vile watakavyo. Nisikilize vizuri sana. Kuna watu maarufu sana fulani mchawi, lakini wachawi ambao wanayeroga ni wale ambao huwezi kuamini kama ni wachawi. Wanatumia silaha. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kwenda kwa waganga, nifanyie hichi, nifanyie hichi. Anadhania kwamba mganga anafanya, kumbe katika kanuni zao mganga yeye hafanyi, unayefanya ni wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Katika kitabu changu kingine kiitwacho Maombi ya Kuushinda Uchawi, nilizungumzia mada isemayo uchawi ni nini. Nilizungumzia uchawi ni nini. Kwa mujibu wa kitabu hiki nilifafanua kuwa uchawi ni roho kamili ya ugomvi, ni roho kamili ya uchawi inayokaa ndani ya mtu. Hivyo uchawi sio miti, sio kucha za wanyama, bali ni roho ya uchawi ndio inakaa ndani ya mtu. Kinachofanyika kwenye hivyo vitendea kazi ambavyo si kucha, tunguli, nini na nini, kama vile miti, makucha, wanyama, visaidizi vingine, ni kuita uwepo wa roho tu, kuita roho ya uchawi. Ni kuitisha ile roho tu ije ikae kwenye vile vitendea kazi. Lakini kinachofanya kazi ni roho ya uchawi ambayo inaweza ikawa ndani ya mtu bila hana vibuyu hana nini, lakini ndani yake ana roho ya uchawi.
Utanisikiliza vizuri, utanielewa, na Mungu akusaidie sana. Hizo roho lazima tuzitoe ndani yetu, zitoe kwenye ukoo wako, zitoe kwenye kabila yako, na katika maombi yako jua jinsi ya kushughulikia hizo roho ambazo unazidharau sana, lakini zinatenda kazi. Kwa hiyo hivi vitu unavyoviona visaidizi vinasaidia kuita uwepo. Nimetoa mfano hivi hapa sasa hivi hapa tulipo, si mnaona hakuna mzi, si ndio? Hakuna mzi, si ndio? Au kama wapo ni mmoja mmoja. Sasa itokee hapa mtoto amejisaidia kinyesi, tukikiweka hapa, hesabu kama itafika 50, utaona hata walikotoka hawajulikani wametoka wapi. Kuna mtu ananielewa? Au chukua shombo ya samaki, labda mautumbo yale na nini na nini, yachukue kwenye nailoni yalete hapa sasa hivi hapa. Ukiamwaga hapa, hesabu kama itafika 100. Manzi ya kila rangi utayaona yamefika hapa. Utajiuliza yametoka wapi? Yaani unapoweka kitu anachotaka mzi tu, muda huo huo utamwona anaripoti. Kwa hiyo hali kadhalika uchawi, kuna vitu fulani ambavyo ukivikusanya vinaita mapepo. Yaani haichukui dakika utakuta pepo anakaa pale. Kwa hiyo kama utamuona mtu labda amefungwa ilizi, ndani ya ile ilizi kuna vitu ameviweka mle ndani, unaviona ni vya kijinga sana, lakini ndio vinaita roho fulani, pepo anaenda kukaa kwenye ile ilizi pale. Kama vile mtu mzee anapoitwa na harufu fulani, hali kadhalika mapepo yanaitwa na vitu fulani. Kwa hiyo mtu anapokuwa na hivyo vitu utashangaa kwamba ghafla zile roho za kipepo zinazotakiwa kufanya kazi fulani zinakuja zinakaa hapo, na ni viumbe kamili. Kwa hiyo mtu aliyovaa ilizi manake anaishi na viumbe kabisa, viumbe kabisa. Wewe mwenye ilizi, mwenye mazindiko, mwenye vitu fulani ambao unaviita dawa, umeweka mlangoni, leo unaishi na viumbe kabisa ambavyo unaishi navyo kabisa. Umeviita kupitia vile vikorokoro unavyoviona kama ujinga ujinga, sio ujinga ujinga. Hata ingekuwa makucha ya kuku, sio ujinga. Hayo makucha ya kuku yanaita pepo, anakuja kukaa pale. Lakini pepo kwa sababu anapenda kutumwa, sababu ndo asili yake. Yaani anataka wewe umwambie fanya hivi. Sasa ukimpa vitu vyake anakaa, na sasa ukimwambia fanya hichi anafanya. Sasa ndio ujinga alionao, anataka tu kutumwa. Yaani furaha yake ni kutumwa tumwa tu. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya kutumwa, anatafuta watu wa kumtuma. Kwa hiyo unapomuitisha pale anakaa, ambia bwana nilinde, atakaa hapo atakulinda. Japokuwa hatakuwa mlinzi mwaminifu. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Neno adui ikiwa na maana kwamba adui anaweza kuwa na wa imani au adui anaweza kuwa wa maisha ya kawaida, ikiwa na maana mara nyingi shetani hupenda kumtumia mwanafamilia kuleta uharibifu. Kwa hiyo Biblia inaposema adui za mtu ni wa nyumbani mwake, haimaanishi kwamba kabisa huyo mtu, hapana, bali huyo mtu anaweza akatumiwa na shetani akawa adui. Kuna mtu ananielewa? Yeye mwenyewe inawezekana yupo sawa, lakini roho nyingine inaweza ikamvamia sasa, akabadilika akawa sio yule mtu ambaye uliomtegemea tena. Kuna roho imemuingia sana, anabadilika, anakuwa katili, anakuonea, anakuwa anakutesa. Na ndio maana watu wa Mungu, matatizo mengi yanatokea kwenye familia yetu, tusikimbilie tu lawama, bali turudi magotini. Mengine kuna roho fulani inaweza kumvamia mmoja wetu. Matatizo mengi ambayo binadamu anayoyapata katika maisha yake yanachangiwa na athari ya jamii yake. Matatizo mengi unaona unayapata yanachangiwa na athari ya jamii yako mwenyewe. Mara nyingi mtu anaathirika na mazingira yake yanayomzunguka. Mtu hawezi kuathirika na mazingira ambayo yeye hajawahi kuwepo. Kwa hiyo unaathiriwa na mazingira yaliyokuzunguka ndio yanakuathiri. Kwa hiyo mada yetu iliyotangulia ilikuwa nasema uchawi uadui katika familia. Sasa kuna hojaji kadhaa ambazo tunaweza tukaziingiza hapa. Je, wanandugu wanalogana pasipo kujua? Je, wanandugu wanalogana pasipo kujua? Hii hojaji namba 1. Hojaji namba 2 inasema Tunaweza kusema ndiyo, wanalogana pasipo kujua kuwa wanalogana, ndiyo. Lakini hoja nyingine nasema, je, ni kwa njia ipi wanafamilia wanaweza wakarogana? Kwa sababu mtu hana mapembe, hana tunguli, hana nini, yupo tu, suko safi. Tena na perfume anapiga kabisa. Je, huyu anaweza kuloga? Nisikilize. Na hivi vitu vitakusaidia hata ukiwa mwanandoa, ukiwa mwanafamilia. Wakati fulani unailoga mwenyewe familia yako, unamloga mwenyewe mke wako, unamloga mwenyewe mume wako. Halafu matatizo yakitokea unaanza kulia, kumbe wewe mwenyewe ndio ulishiriki kumloga mume wako. Kwa namna gani? Nisikilize. Ni kwa njia ya uadui. Ni kwa njia nini? Sasa niulize, wanafamilia wangapi ambao hawana uadui kabisa kwenye familia zao? Uadui ni uchawi. Bwana apewe sifa. Uadui maana yake kwamba hamuongei vizuri. Huna amani naye. Akikugusa kwenda kwa. Huna amani naye. Huo ni uadui tayari. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema uadui ni uchawi. Sema Mungu atusaidie. Kwa hiyo wanalogana kupitia uadui, sawa? Kupitia chuki, sawa? Na kupitia kutamkiana mabaya au mwanandugu kufikiria mabaya juu ya ndugu yake. Umeona? Sasa hii hali ya uadui, hali ya chuki, hali ya kutamkiana mabaya ndio inasababisha watu wanaanza kufungua milango ya kupeana mabaya, yani kulogana. Mahali popote wanandugu wanapofikia hatua ya kutokupendana na kisha kuchukiana, tayari nguvu ya uharibifu katika familia ile itaanza kufanya kazi. Na mara utasikia huyu amepatwa na janga hili na huyu kapatwa na janga hili. Yaani kishafikia ile chuki, moto wa chuki umefurika. Sijui kama familia zenu wenzetu hazijapitiaga misukosuko kama hiyo. Yaani kuna mtiti wa kuchukiana. Yaani mtiti wa kuchukiana. Umeona? Sasa huo mtiti muda si muda utasikia kuna mtu kapatwa na hili, kuna mtu kapatwa na hili, kuna mtu kapatwa na hili. Sawa? Sasa ndio maana nasema, je, wanarogana pasipo kujua? Katika mazingira ya kawaida hawa watu wanadhania vitu vimetokea tu, lakini kweli yale yale matamko alikuwa anatamkiana ndio yamefanyiwa kazi. Yale vile ulivyomchukia, vile mtu ambaye amekutoka. Anasema amenitoka. Sasa vile alivyokutoka, basi ujue amekutoka kweli kweli. Maana yake huwezi kumuombea. Hivi mtu amekutoka kabisa, Mungu msaidie, mbariki. Unaweza kuomba maombi kama hayo kweli ya kumbariki? Sio rahisi. Kwanza utamfuta kwenye orodha ya watu wa kuombewa. Si ndio maana yake? Kwa hiyo maana yake wewe huwezi ukamwombea lolote, asema lolote litakalomkuta shauri zake. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapotembea kwenye moshi wa hasira, moshi wa chuki, maana yake kwamba tayari hapo kuna namna ya kulogana ndani ya familia. Yaani ile chuki yenyewe, sawa, nisikilize vizuri sana. Ile chuki tu yenyewe ndio inaitwa uchawi. Kuna mtu ananielewa? Andiko la kurejelea ni kitabu cha Mathayo 5:22. Nasema bali mimi nawaambieni, Mathayo 5:22, bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira inampasa hukumu, na mtu akimfyorea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Nasikia haya maneno? Sema bali mtu, mimi nawaambia, kila mtu amuoneaye ndugu yake hasira, hasira itampasa hukumu. Hasira tu. Yaani unamuonea hasira ndugu yako, unamchukia ndugu yako, itakupasa hukumu.
Na mtu atakayemfyorea kumdharau, yani kumdharau ndugu yake, itampasa baraza. Na mtu akimwapiliza, kuapiliza unaelewa maana yake? Utaona, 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 itampasa jehanamu. Hayo maneno unaelewa? Bwana apewe sifa. Sasa haya mambo yanaendelea ndani ya familia, anasema kwamba mtu ukimwapiliza mmoja ataona, aliye juu mgoje chini. Ndio maneno tunayatamka tamka kwenye familia hayo. Haya yote ni uchawi. Na wewe utasaidiwa na hili somo wakati fulani ukisikia maneno hayo mtu anatamka, unajua wewe utakuwa serious na huyo mtu. Hutachukulia ni kiwepesi kama mwingine. Tutaona. Mwache tu. Ukisikia wasema kwa jina la Yesu ushindwe, sema amen. Amen. Sema amen. Yaani usidharau hayo maneno, sema tutaona. Wewe ukisikia maneno kama sema kwa jina la Yesu ushindwe, na hutayaona uliyoyategemea, utaona utukufu wa Bwana juu ya maisha yako. Yaani fyatuka kama vile mshale, sema amen. Wala usizubae na hayo maneno ukayaona ni ya kawaida. Hayo maneno ni ya hatari sana. Wanalinga. Tutamuona, tuko hapa hapa. Wewe ukisikia hayo wala usiadharau. Usiadharau hayo, ni maneno mazito sana. Sema amina. Kwa hiyo mtu atakayemwapiliza utaona ulaniwe. Yaani kuna mwingine hili neno ulaniwe hili mimi kwangu ninatisha sana. Lakini kuna mtu mwingine haoni shida kusema ulaniwe. Ulaniwe. Haoni shida kusema neno kama hilo. Yaani analitamka simple kabisa. Wala haogopi. Sawa? Haya maneno ni ya kuvunja. Sema amen. Na kama uliwahi kutamkiwa maneno ya aina kama hiyo yote yale unayeyakumbuka leo, lazima uyavunje leo katika maombi. Amen. Sio ya kawaida. Unaweza ukapatwa na matatizo kwa vitu vidogo vidogo sana hivi unavyovidharau. Ukaona maisha yako na struggle, kumbe kuna maneno ulishasikia ukaona tu ni maneno tu. Lakini si maneno tu haya yanaopaleti. Kuna mtu ananiambia, kuna mtu anasema hivi kwamba wewe hutafanikiwa, wewe maisha yako yatakuwa hivyo hivyo tu, utakuwa maskini milele. Unasikia maneno kama afu na yadharau. Mwambie kwa jina la Yesu navunja hayo maneno, sema amen. Amen. Usidharau hayo maneno. Mtu anakuambia utakuwa maskini milele, hutaendelea. Yaani anaongea hivyo vitu tu simple, lakini wewe kwa sababu ushajua vitu vya kiroho, ukisikia hayo maneno ya crash haraka sana. Hayo maneno hayo ni uchawi. Unanielewa? Ila mtu bila kukufundisha uweze kuelewa kwamba hayo maneno ni nini? Ni uchawi. Hasira ndio chanzo cha kutafutana kwa ubaya, hasira. Hivyo Biblia inatuonya mara tu tunapokuwa na hasira juu ya mwanafamilia, tujue ni kosa la jinai. Kuwa na hasira tu tena ni kosa la jinai kwa mujibu wa Biblia. Rejelea kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana 3:12a. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:12a inasema, kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu akamuua ndugu yake. Kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu akamuua ndugu yake. Kumbe hatua ya Kaini kumuua ndugu yake ni kwa sababu Kaini alikuwa na yule muovu, roho ya uchawi. Sawa, alikuwa na muovu, roho ya uchawi. Mwingine utakuta akikosewa hapa, uwezo wa kusamehe hana kabisa. Yaani anaweza akakaa hata miezi mitatu hawezi kusamehe. Hawezi. Ukishaona wewe huwezi kusamehe, una spirit ya kurevenge. Una roho ya kutaka kulipiza kisasi. Maana unakataa kusamehe kwa sababu unataka ulipize kisasi. Yaani unataka ufanye jambo ambalo linaweza kumuumiza kama wewe alivyokuumiza, ndio unasikia amani. Yaani una roho ya kutaka kulipiza. Sasa ukishaona unashindwa kusamehe haraka, maana tayari una nature ya uchawi. Una roho ya uchawi. Ikiwa na maana ili matokeo mabaya yawepo, basi lazima awepo adui ambaye ni shetani. Ili matokeo mabaya yawepo, lazima awepo yule mwenye hayo matokeo mabaya ambaye ni shetani. Kwa hiyo ili mauaji, ili vifo, ili ugomvi utokee, lazima kwanza mtu avaliwe na hiyo roho. Sawa. Kwa hiyo shetani akiwepo ndio mauaji, ugomvi na vitu vingine vinakuwepo. Naomba univumilie kidogo. Ninamaanisha kuwa shetani anaweza kuingia ndani ya wanafamilia pasipo wao kujua na kuwagombanisha, kisha yeye mwenyewe Shetani baada ya kuwagombanisha anageuka kuwa roho ya uchawi. Yaani kwanza analeta ugombanishi. Mkishachukia yeye anageuka kuwa roho ya uchawi. Nenda kamfanye kitu fulani. Ukishindwa kumfanya kitu cha kumloga, unasema chukua panga mpige tumuue. Maliza kila kitu, hata ukifungwa potelea mbali. Ni sauti zinasikika ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo hata mtu anapoenda kuchukua panga anakata, manake alisikia sauti. Shetani akimwambia wewe dawa yake ni kummaliza, ukifungwa potelea mbali. Mtu achukua panga anaenda anaua, halafu anaenda anafungwa. Lakini kile kilichokuwa kinaongea pale ilikuwa sio yeye. Kaini, yale mawazo ya kumuua ndugu yake hayakuwa ya kwake, yalikuwa ni roho ya uchawi ndani yake. Ukishaona kwamba unawaza ili upate furaha, unatakiwa umsurubishe mtu fulani ili upate furaha, elewa hiyo ni roho ya uchawi. Umtese fulani ili upate furaha, hiyo ni roho ya uchawi. Umuondoe mtu fulani ili uweze kupata kitu fulani, hiyo ni roho ya uchawi. Nisikilize vizuri sana. Aidha kunaweza kuwa na nguvu ya giza. Nisikilize vizuri, mambo mengi yanayotokea ndani ya familia zetu, kuna nguvu za giza zinaingia ndani ya familia zetu. Zikishaingia mtu anashikwa na roho fulani. Haleluya. Amen. Kuna mtu mmoja yani alikuwa anaishi na mke wake muda mrefu tu. Baadaye anamuuliza swali hivi, wewe kwa nini ulinikataa sana wakati nataka nikuoe? Umenizungusha miaka 3 ndo nakupata. Kwa nini ulikuwa unaona sina hela au vipi? Sasa akauliza maswali, kauliza maswali, kauliza maswali mpaka akapata alichokipata. Nani alishakuchumbiaga? Bwana, nilichumbiwa lakini sasa hayo yameisha nini? Niambie, mchumba wako wa kwanza nani? Mume wako wa kwanza nani? Shetani. Nielewa ninachokwambia. Sasa mwisho wake akayapata aliyoyapata, akachukia zaidi, kazania akijibiwa ya maswali atapata furaha. Alipojibiwa ukweli, amani ikaondoka. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo wakati fulani kuna roho inakuja. Hivi maswali mengine maswali gani? Ushamuoa mke wako afu unamuuliza hivi, wewe katika maisha yako umetembea na wanaume wangapi? Hii maswali kweli ya kumuuliza mwenzako? Au unamuuliza mume wako naye wewe nao ulishakuwa na wanawake kama wangapi toka uzaliwe? Ya maswali ya kumuuliza mwenzako. Shetani huyo. Unaelewana? Na ukijibiwa hapo mambo yanaenda kuharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kuna vitu fulani ambavyo kuna roho inakuvamia, yani unakaa unaanza kumchambua hata mwenzako, unaanza kumchambua huyu yukoje, yukoje, yukoje hivyo. Roho fulani unaona hayo mawazo ya kumchambua mwenzako, huyu yuko hivi, yuko hivi. Unadhani ni mawazo yako, kumbe ni mawazo ya shetani tayari ushapagawa na mapepo. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana wewe ukiishi na mwenzako kama huna time ya kutaka kumchambua sana, mapenzi yanaongezeka, furaha inaongezeka, amani inaongezeka. Ukishaanza kutengeneza uchambuzi kama mhariri wa gazeti la Mzalendo, mambo yanaharibika tu. Eti unamweka hapa, hey, huyu hivi kashanifanyia mambo mabaya mangapi? Ah, kashanifanyia hiki, amefanyia hiki. Yaani hapo tena ujue kwamba uko kwenye ufalme wa shetani. Mungu mwenyewe anasema hayakumbuki mambo ya zamani, amefanya mambo yamekuwa mapya.
Amen.
Mambo ya zamani kayasahau, anaangalia ya mbele. Wewe unakumbuka ya zamani ya nini? Huyo ni shetani. Unanielewa? Wewe ukiwa na tabia ya kutaka kukumbuka mambo ya zamani, leo unatembea na mapepo yenye mapembe. Mambo yakiisha yaishe. Unanielewa? Hata mtu kama amekukosea, amekufanya jambo lolote, lakini kama imefikia sehemu mambo yameisha, kubali afanye nini? Yaisha, alafu yakatae kwenye kuzunguka kwenye ubongo wako. Ona kila kitu kimekuwa kitu. Ona maisha yanakuwa mapya. Sahau yaliyotokea nyuma yote, yasahau.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ile roho ya kung'ang'ania kukumbuka, kukumbuka, sema nimemsamehe lakini sitasahau, hiyo roho ya uchawi. Sasa hata usiposahau utapata faida gani? Hebu niambie. Ndio eti sitamsahau. Sasa hiyo kumbukumbu unaitunza itakupa hela? Haikupi hata hela. Wewe unasema sitamsahau, faida yake nini ya kutokusahau? Zaidi sana unaendelea kujipa hasara mwenyewe ili ya kutokusahau. Ukikumbuka unakwazika tena, ukikumbuka unakwazika tena, ukikumbuka unakwazika tena. Kwa nini usisahau kabisa? Kuna mhubiri mmoja akasema kwamba adui mkubwa wa hatima yetu au maisha yetu Ni mambo yaliyopita. Haleluya. Yale mambo yaliyopita ndio adui yako mkubwa sana. Ukishakubali kuyaleta mambo yaliyopita uyalete leo, basi elewa kila kitu kinaenda kusimama. Tuyaangalie mambo ya mbele, sema amen. Uchawi katika familia. Naomba niazime kama dakika 10. Haleluya. Uchawi katika familia. Je, kuna ukweli wowote wa kuwepo uchawi katika familia? Jibu ni ndiyo. Lakini uchawi wa aina gani? Jibu ni uchawi wa kuchukiana. Uchawi wa namna gani? Wa kuchukiana. Upo sana huo uchawi. Na Biblia inasema mtu anayemchukia ndugu yake imempasa nini? Hukumu, si ndio? Kwa hiyo manake tayari ile kuchukia tu tayari huo ni uchawi. Uchawi wa kuchukiana. Tena bora tu ile kukasirika, halafu kesho mambo yanaendelea. Tunakasirika leo, kesho kesho kutwa mtondogoo hicho. Sawa. Sasa hii kuchukiana ndio uchawi mkubwa sana ambao unaimaliza familia zetu. Watu wanachukiana kwa kiwango ambacho hakielezeki. Utaona watu wanaishi pamoja lakini wana machuki ya ajabu na ya hatari. Kwa hiyo huu uchawi huu ni mwingi sana ndani ya familia zetu. Wewe ukiwa na tabia ya kuona kuchukiana ni sifa, elewa wewe ni mchawi. Kuna watu wengine hawawezi kabisa kuishi maisha bila kuchukia. Kila wakati ni kuchukia. Ili afurahi abembelezwe sana, aabudiwe sana. Yaani unataka uwe Mungu. Haya bwana, unajua, hey. Tunakutambikia ili mizimu ilale. Hapana. Funguka katika jina la Yesu. Yaani ili urudi kwenye amani mpaka watu waanze kukubembeleza. Oh bwana we unajua, hey bwana unajua, yaishe bwana. Usipopigiwa magoti utafura milele. Utakasirika milele mpaka wakupigie magoti, mpaka wakusujudie. Wewe ni nani mpaka usujudiwe? Yesu msalabani hakusubiri maadui zake waweze kusema tunaomba utusamee ndio awasamee. Aliwasamee kabla kuomba msamaha, aliwasamee maana Yesu hakuwa mchawi. Wewe unasubiri hapa asiponiomba msamaha mimi kamwe katu. Ha. Mungu atusaidie. Hayo ni maroho ya uchawi. Hata wale wanaenda kuloga, chanzo kikubwa walikuwa na matatizo yaliyowauzi. Ndio mpaka anaenda kuloga kwa sababu amekasirika. Mtu hawezi kwenda kuloga bila kukasirika. Amekasirika ndio maana kaenda kuloga. Na wewe unapoanza uchawi unaanzia kwenye kukasirika, alafu ndio unaenda kuloga. Hiyo kukasirika ndio mwanzo wa kwenda kuloga. Wengi wanaenda kuloga, utasikia labda kuna mwanamke labda kafanya hivi, labda anataka labda amuoe. Yule yuko na mke wa mtu, anaenda kutupa majini, waachane kule ili amuoe yeye. Umeelewa hiyo? Au mchumba anamkataa, anamtupia mapepo, akili yake ibadilike, amkubali. Au kuna magomvi yametokea kabisa. Unajua kuna vitu watu wanakufanyia vibaya vibaya sana, unakasirika, mwisho anasema sasa huyu mtu lazima nimkomeshe, nitamuendea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni hasira, chanzo kikubwa ni chuki. Chanzo hicho, watu wanayeloga hasira, chuki au tamaa ya kitu fulani. Kwa hiyo unapokuwa na hasira ndio mwanzo wa kwenda kuloga. Na ndio maana mpaka sasa hivi walokole wengine unawasikia kabisa. Unaweza ukashangaa wanawachimbia makaburi maadui zao. Kwa jina la Yesu namchimbia kaburi yule adui yangu na mzika kwa maombi. Kule Vituka ilishai kutokea, wakaja watoto wangu waumini wangu walioalikwa kwenye semina fulani. Wachungaji walijiunganisha pale wa eneo lile la Vituka pale juu. Wakajiunganisha wakafanya semina pamoja, lakini semina hiyo ilikuwa ya kutaka kushughulikia wachawi. Sasa ile semina ilikuwa na vituko sana. Watu walikuwa wanatengeneza majeneza halafu wanawazika watu kwenye yale kwenye makaburi kwamba wasiwe hai, wasifufuke milele. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wanazunguka, zika wachawi, wazika kwa jina la Yesu, tunawazika.
Inawezekana. Lakini sasa utakuta vitu hivi vinatokana na pengine mtu kutokuelewa. Bwana apewe sifa. Au vinatokana na hasira, labda pengine kwenye makanisa yao kuna vitendo fulani vimewasumbua, sasa wanaamua kuwazika. Nishai kusikia kuna kanisa unaambiwa uende na ndimu. Hiyo ndimu ya kwenda kumwangamiza adui yako, unachukua ile ndimu na sindano, unatoboa kwa jina la Yesu, unamtoboa adui yako. Sawa? Sasa huyu mtu hawezi kusema yuko kwenye kundi la wachawi. Nishai kuona kuna kanisa ambalo watu wanaagizwa mapanga kwenda kufanyia maombi na mapanga kabisa. Bahati nzuri ile kanisa halina simenti au simenti yake ngumu, sielewi. Mimi niliona hiyo clip. Wanakata mapanga. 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 Kuna wengine wamebeba watoto mgongoni kabisa, kitoto kinaenda hivi. Mama anakata. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna ndio tunaweza tukafanya hivyo, lakini kuna vitu gani, vitu vya aina gani? Kuna kuelewa. Kama unamshughulikia shetani, kata tu mapanga, choma sindano. Lakini kama unamshughulikia mtu, ruhusi kumkata mapanga yule mtu. Unanielewa? Tunaomba sisi wote, hata hapa tunaomba. Tunavunja kuta za shetani. Tunaangusha ngome za shetani. Si tunaziangusha, lakini ni za nani? Sio sasa unaenda kumwangusha mtu mwenyewe. Sasa hawa watu ni mtu kabisa, wanamleta hivi, wanachukua picha yake, alafu anamkata. Umeona tofauti ninayoongea? Kuna kumwangamiza shetani. Shetani huyu bwana hata ukimuitia moto, utamuitiaga moto. Moto kwa jina la Yesu na kuchoma shetani, hamna shida. Lakini sasa ukiuita ule moto unaweza kumchoma binadamu. Unanielewa sentensi zangu ninavyoongea? Kuna tofauti ya kuita moto juu ya mapepo yaliyopo ndani ya mtu na kuna kumshughulikia mtu mwenyewe kabisa. Kwa ninachokiongelea hapa ni ile hali ya mtu halisi anashughulikiwa, sio shetani. Sio kumkata shetani. Shetani kata, hata mishikaki kata. Ukiweza kumla mle. Sawa, lakini sio binadamu. Si kama wananielewa? Tunaruhusiwa shetani kumfanya chochote kile. Tunaruhusiwa kumtosa hata kwenye maji. Yesu aliwatosa majini kwenye maji wakiwa na nguruwe, akawatosa kule, si ndio eh? Lakini hakuwatosa binadamu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuangamiza mapepo tuangamize sana, lakini tusiangamize binadamu, kwamba binadamu unamuombea apatwe na jambo lolote. Kuna mtu ananielewa? Nimesemaje? Ila tumwangamize. Kama kupiga nyundo tupige nyundo, ndo nini? Kupiga nyundo. Hapo nimeeleweka vizuri. Kwa sababu mwalimu anapenda sana aeleweke. Usije ukatoka hapo ukashindwa kule, mchungaji kasema sisi tusiite moto. Mchungaji kasema sisi tusimpige shetani. Hapana, shetani apigwe vile unavyoweza. Wengine hata wanapandaga kwenye makenchi kabisa, kwa jina la Yesu nakukamata, anakamata kenchi. Kamata. Hakuna shida. Hakuna shida. Lakini usije ukaanza kukamata binadamu, wewe unamlenga binadamu kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara nyingi sana shetani anamtumia mtu, anamwingia mtu. Sawa? Shetani anamwingia mtu. Kuna watu amepanga mabaya juu yako. Sawa? Lakini kupitia maombi tunatengua maneno aliyotamka.
Amen. Amen.
Kama tunatengua maneno aliyotamka, inawezekana alipanga mabaya juu yako. Mtakapotoka nasema achana naye. Walipanga kabisa. Nasema achana naye. Sawa? Maana yake tayari yale maombi imeenda kutengua mpango wao waliokuwa wameweka.
Amen.
Lakini hiyo roho inatokea kwa mtu. Inaingia kwa mtu. Na yule mtu sio yeye kama yeye, ila ni roho imemwingia ndani. Kwa anakuwa anatumika. Kwa anaposema nakata hii roho, maana ile roho naitengua maneno yao waliyotamka juu yao. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuja kuona kile kifungo nimeshinda. Sawa?
Amen.
Sio sehemu ndogo, sehemu nyingi tu.
Nimeona mimi mwenyewe nikifunguka, yani nikifungua vitu kwa ajili ya kutamka, naposema ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, nachukua panga kwa damu ya Yesu, nakata, na kweli nimeona vitu vikianguka. Na ni watesi wengi nimeona wakianguka katika.
Haleluya.
Lakini sio nakata mtu, mimi nakata roho ile.
Amen, amen.
Nakata roho iliyokaa kwenye uchumi. Nakata mauti waliotupa kwenye uchumi.
Amen.
Nakata mauti waliotupa kwenye afya. Sawa? Maana wewe unaona magonjwa kwako, kumbe wenzio wamepanda mauti.
Amen.
Wewe unasema sijui kaburi, watu wamechimba kaburi, wametamka maneno tutamzika fulani.
Haleluya.
Sawa? Kwa hiyo ile kaburi tunaitengua iwazike wao. Sawa?
Haleluya.
Kwa mpango wao yao kusimama juu yao.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya msingi. Unanielewa? Pointi ya msingi kabisa. Yesu kuna sehemu fulani alisema hivi. Wanafunzi wake alikuwa anatembea nao. Wakasema kwamba je, tuite moto kama Elia washukie? Yaani kulikuwa kama kijiji fulani walitaka kwenda hawajawakaribisha. Sasa baadhi ya wanafunzi wakasema, je, tuwashushie moto kama Elia? Unajua Elia alishushaga moto ukawateketeza watu. Sema je, tuwashushie moto tuweze kuwateketeza hao wote? Yaani kisa tu hawajakaribishwa pale. Maana ilikuwa ni desturi kwamba kama nabii anapita hapa, labda tunatoka hapa tunavuka ng'ambo tunaenda hapo Mwanagati, wale watu wa Mwanagati lazima watupokee, sawa, watukaribishe, watulishe. Sasa wakaona hawakupewa hiyo heshima, wale wanafunzi wasema kwamba hawa watu tuwashushie moto kama Elia. Nisikilize pointi ya msingi. Yesu akasema, hamjui ni roho gani iliyo ndani yenu. Hamjui ni roho gani iliyo ndani yenu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Akasema hamjui ni roho gani iliyo ndani yenu. Sasa pointi ya msingi ni hichi. Lazima uwe na macho ya kiroho kuelewa ni roho gani inayotenda kazi, sio ni mtu gani. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Uwe na macho ya kiroho nijue kwamba ni roho gani inayotenda kazi, sio ni mtu gani anayetenda kazi. Umenielewa? Yaani inamaanisha kwamba inawezekana kuna mtu labda anainuka juu yangu kunifanyia vitu fulani. Sasa nisiangalie huyu mtu anafanya hiki tu pekee, ila niangalie roho iliyo ndani ya huyu mtu ni roho ya aina gani. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wake wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Kama mtu umepata unaweza ukasoma mahali hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa kwanza. Haujafika tu.
Waraka wa kwanza wa Yohana
4 na mstari wake wa kwanza.
nitasoma. Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Sasa pointi yangu mimi ya msingi hapo ni kusema kwamba nimesema kwamba nini, msiamini kila roho. Hapo isema sio kila mtu. Imetajwa msiamini kila nini? Kila roho. Ukitaka ukuwa muombaji mzuri, kwanza uelewe kwamba unashughulikia vitu vya kiroho. Unashughulikia nini? Ukishatoka kwenye reli hiyo, ukishazania unashughulikia vitu vya kimwili kwenye maombi, unaweza ukaenda ukosea. Kuna mtu ananielewa? Kwanza lazima uelewe vitu unavyoshughulika navyo ni vya kiroho zaidi kuliko vya kimwili zaidi. Mke wangu anaponikosea hapa, kabla sijaanza kumshughulikia kimwili kabisa nimuone yeye kama yeye, kwanza lazima niangalie roho iliyo ndani yake. Nianze kumshughulikia kwanza kiroho zaidi kuliko kimwili. Kuna mtu ananielewa? Nikishamchukulia kwamba huyu mke wangu anafanya haya, yeye ndiyo ndi yeye, lakini elewa, sisi tumepewa kuelewa siri za zaidi ya zile watu wanazozijua. Hatumwangalii mtu, pia tunaangalia na roho iliyo ndani yake. Ndio maana Biblia inasema kama wapenzi, msiamini amini kila roho, bali zijaribuni kama zimetokana na nini? Na Mungu. Kwa hiyo tunamaanisha nini? Wewe muombaji, ukitaka kuwa muombaji mzuri, Angalia roho inayooperate ndani ya mtu kuliko kumwangalia mtu. Si kama unanielewa? Yaani angalia roho inayooperate ndani ya mtu kuliko kumwangalia nani? Mtu. Ukishaelewa hii kanuni itakusaidia sana. Mara nyingi sana sisi tunaangalia watu, lakini mpambanaji katika vita za kiroho, angalia roho iliyo ndani ya yule mtu ni roho gani, halafu ndio shughulika na hiyo roho. Labda nitoe ushuhuda kidogo. Tulishaanzisha projekti fulani huko kwetu kabisa Msorwa. Sisi tulienda tu kama wana kijiji pale kwenda kufanya shughuli zetu, lakini baadaye tukagundua tumeingia katika ulimwengu wa roho fulani, na tukaanza kukutana na mapambano ya roho fulani. Unanielewa hiyo kitu? Kwa hiyo sisi tuliangalia ni kijiji, tuliangalia tu ni haki yetu, tukaangalia tu ni kwetu, tukaangalia tu ni watu wa kwetu. Lakini kuna roho ndani ya kile kijiji ambayo haikuwa tayari kutukaribisha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tulianza kuona vita kwenye ile anga. Vita sio ya kawaida. Mpaka kuja kulitawala lile anga imechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tuliingia kwenye kijiji, lakini kuna kijiji cha kiroho pia kilikuwepo pale. Kuna utawala wa kiroho kwenye kile kijiji. Unanielewa? Bwana apewe sifa. Amen. Tulienda mahali fulani na mke wangu, sitaki kupataja, lakini baadaye tukasema kwamba hapa inawezekana kuna roho fulani ndio inahakikisha kwamba vitu viende hivi. Hatukuangalia yale mazingira kwa macho ya wale watu wanavyoyaangalia, tukayaangalia kwamba haiwezekani watu hawa wakae hivi muda wote kwa mazingira haya. Hii ni roho fulani na operate mahali. Bwana apewe sifa. Pastor Ken, kama ushawahi kuangalia mafundisho yale ya movie za Pastor Ken, kuna siku moja kuna wazazi wakamletea mtoto ambaye alikuwa anatumiwa sana na uchawi. Kwa hiyo walikuwa anampiga kwa mafimbo, anampiga kwa mafimbo, anataka kumuua. Wakampeleka kwa mchungaji, huyu mtoto mchawi, nataka nimuue kabisa, nataka nimpige. Pastor Ken anasema kwamba no, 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 uchawi huwezi kuupiga na fimbo. Uchawi ni kitu cha kiroho. Huyu anahitaji kuombewa. Uchawi ni kitu cha kiroho. Maanake ndani yake kuna roho. Kwa hiyo inabidi wewe unapompiga, sio unapiga ule uchawi, unapiga tu huyu mtu, lakini uchawi uko ndani ya huyu mtoto. Kwa hiyo pia tuombe uchawi uweze kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa nakupa mifano hii kadhaa kadhaa kwa sababu mimi ni mwalimu. Kwa sasa sisi watu ambao tunaingia kwenye vita za kiroho, usipomjua adui yako, ngoja nikwambie, nikupe ushuhuda mwingine. Kwenye maisha ya mafanikio, nimeandika kitabu kinaitwa Maombi ya Kuvunja Laana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona sifanikiwi kwa sababu nilizania tu ni hali ya kawaida, pengine labda mimi si mpambanaji sana, pengine si nini, yani wala sikuona kuna shida. Ni mpaka Mungu aliniambia kwamba kuna roho inanisababisha nibaki pale. Unanielewa? Najitahidi, natumia akili kuliko mtu mwingine anavyotumia akili. Kwa wale watafutaji wanaelewa. Natumia mpaka akili za ziada. Lakini mwingine anatumia akili zero na anafanikiwa. Sasa Mungu aliponifunulia kwamba ndani yangu nina roho fulani nataka niishughulikie. Nilipoishughulikia roho iliposhindwa, nikaanza kuona upenyo unatokea kwenye maisha. Si kama unanielewa? Kwa hiyo hata matokeo ya vile unavyoniona ni matokeo ya kushinda vita za kiroho. Kuna waombaji wengi sana, ni waombaji wazuri sana, lakini wanashindwa, hawana experience ya kujua kitu cha kushughulikia. Ndio maana ukisoma kitabu changu cha Maombi ya Kuvunja Laana, nimeorodhesha vitu ambavyo vinaweza vikawa mojawapo ikawa ni roho ambayo iko ndani yako ina operate. Ukisoma kile kitabu utakuja kuona vitu kadhaa wa kadhaa, utakapovisoma utaona kwamba mojawapo inakuwa ni roho ambayo ina operate ndani mwako. Sasa ukishajua sasa kwenye maombi yako sasa ndio unashughulikia na hiyo roho ili kuachilia. Na utaona maisha yanafanya nini? Yanakuachilia. Kwa hiyo ninachosema hivi, nazungumza kwamba hata katika maombi yoyote ya kushughulikia roho, Usipojua, Paulo kuna sehemu fulani alikuwa anasema maneno haya, hatupigi hewa, tunapiga ngumi. Maana ya kupiga ngumi ni nini? Unapiga kitu unachokielewa kabisa, hiki ndio chenyewe. Na mtu ananielewa? Amina. Lakini ukipiga hewa, manake unapiga hewa wala hujui nini. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaona matatizo tu yako kwenye maisha yake, hajui kama yanasababishwa na nini. Sawa? Kwa hiyo anaweza akakemea kwa jina la Yesu wewe, lakini hajajua hilo tatizo limekalia wapi, chanzo ni nini. Kwa hiyo utakemea, utakemea mpaka hii sauti itakauka, lakini huwezi kuona ukifunguka. Mpaka ujue tatizo hili chanzo ni nini, halafu unapiga pale. Unanielewa? Yaani shida sio kupiga, ila kupiga kitu chenyewe. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Ukishajua unachokipiga ni nini, unapata matokeo mazuri sana kwenye maombi yako. Ukishajua kwamba hapa roho gani ambayo ina operate ninayeshughulika nayo hapa, utapata matokeo makubwa sana kwenye maombi yako kulikoni yule mtu ambaye anaona amekwama, anaona mambo yake hayaendi, lakini anahisi hisi. Lakini wewe unajua hapa. Kwa mfano mimi nishajua kwamba kwa upande wa mama kulikuwa na shida gani. Sawa, kuna maroho gani? Nikayajua. Kwa upande wa baba kuna maroho gani? Nikalinganisha na maisha yangu. Nikapata majibu. Nikasema vita iko wapi? Iko kwa baba. Vita iko wapi? Iko kwa mama. Niombeje? Niombe hivi. Sasa nikaanza kuomba kwa uhakika kwamba hapa kama nasema napiga roho ya nani? Napiga roho ya Kisemo. Babu yangu anaitwa Kisemo. Unanielewa? Navunja maroho ya Kisemo. Sasa najua source ni Kisemo. Vunja, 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 vunja na haribu. Kuvunja kuko pale pale, lakini je, unajua unavunja ni kile chenyewe halisi. Unanielewa eh? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maombi ya vita ni ya muhimu. Kwa ukisoma kitabu changu cha kinaitwa Omba Kama Tai, Maombi ya Upenyo, nimeweka aina 10 za maombi. Mojawapo ni maombi ya vita ambayo yanashauri vile vile, unakemea, unavunja, unaharibu, unasambaratisha, unakata kila kitu, lakini point lazima ujue kile unachokipiga. Tunaelewana? Bwana apewe sifa. Haina maana kwamba kukemea, yani maombi ya kukemea, kuna vitu vingine usipokemea havieti kuachia. Kuna vitu vya kuomba na vitu vya kukemea. Ndio maana Yesu alipokuwa kwenye boti, upepo mkali ulipokuja, hakusema Mungu naomba tuliza upepo, hakusema hivyo, bali akasema upepo na kuamuru nyamaza. Alitumia mamlaka. Sehemu nyingine alipokutana na watu wenye mapepo, hakusema naomba pepo toka. Alisema pepo na kuamuru toka. Si alikemea? Kwa hiyo hata maombi ya kukemea ni maombi ambayo yapo ndani ya Biblia na ni maombi ya Bwana Yesu kabisa. Pointi ninayoongea hapa, usitoke kwenye pointi kwamba lazima uwe na macho ya kiroho ujue unashughulikia roho gani. Nimesemaje? Hiyo tu hapo tu. Basi. Yaani uwe na macho ya kiroho tu uweze kujua unashughulikia roho gani. Basi. Lakini swala la kukemea, swala la kufanya chochote kile, wala hakuna tatizo kabisa. Lakini uwe na uhakika unashughulikia roho ya aina gani. Unamuomba Mungu akuonyeshe. Kwa mfano maisha yako unaweza kuona yanapitia changamoto fulani. Kwa hiyo unamuomba Mungu akuonyeshe kwamba hii changamoto uombeje au ushughulikie roho gani. Kwa hiyo Mungu anakupa ufunuo halisi, sio kama unapiga mayowe fulani tu. Unajua kabisa roho hapa ninashughulikia ni roho ya aina gani. Tuko pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Kama umenielewa punga mkono wako pale juu. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi. Na kingine tumniwie radhi sana mimi kama mwalimu. Haleluya. Mwalimu huwa ananyoosha hivi. Sawa? Ananyoosha hivi, anafundisha. Mhubiri anahubiri. Anaweza akawa ameongea chapter moja hapa tu akawa anaongea sana lakini hafundishi, hana mtiririko. Sawa? Lakini mwalimu ana mtiririko. Na unapomsikiliza mwalimu unapata faida kubwa sana kuliko unavyofikiria. Kwa sababu yeye anaweka mtiririko, anakurekebisha, anakunyoosha. Tunaelewana? Yaani mwalimu ananyoosha kama fundi mwashi anaweka kamba pale mpaka pale, anakuambia lazima watu wapite hivi, tofali lipite hivi. Na ndivyo walimu huwa wanaweka kamba, wananyoosha. Kwa hiyo hakuna kitu muhimu sana kama kusikiliza mwalimu. Mwalimu anakusaidia upate viwango vikubwa zaidi, uelewe zaidi, ujue zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sasa tumalizie pointi chache. Nasema vinywa vya laana kwa wanandugu. Naposema vinywa vya laana, maana yake kwamba ni ile hali ya watu kuzungumza mambo ya laana laana. Mwingine kitu kidogo kama hasa wazazi. Na hii nisemee hata kwa mama. Mimi kama tumbo langu ile haijakuzaa ili wewe. Yaani tayari kitu kidogo kashika tumbo. Kitu kidogo kashika tumbo. Kitu kidogo, jamani, hayo ni majaliwa ya Mungu. Kuna watu wengine wana matumbo na hawatoi watoto. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hayo ni majaliwa tu ya Mungu kupata uzazi. Kwa hiyo maneno ya laana, vinywa vya laana kwa wanandugu, hiyo ni kitu ambacho kinasababisha mabaya ndani ya familia zetu. Tumbo hili si nini, mimi baba yako sijakuzaa, kama sijakuzaa wewe unijali mimi wewe, manunguniko, vitu kama hivyo. Jambo lingine nasema kwamba wanandugu kurogana. Mfano Isaya 44:26 anasema, nalithibitisha neno la mtumishi wangu. Huyu ni Mungu anasema analithibitisha neno la mtumishi wake. Lakini shetani pia ana watumishi wake, naye anathibitisha maneno ya watumishi wake shetani. Kwa hiyo hata shetani pia wale watumishi wake wakiongea, watu wake wanaoongea nje ya mapenzi ya Mungu, pia lile yale maneno anafanyaje? Anayathibitisha. Mabaya wanayotamkiana ndugu hugeuka uchawi. Yale mambo mabaya ambayo wanandugu wanaotamkiana yanabadilika, yanakuwa uchawi. Sumu ndani ya mwanadamu. Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia inathibitisha baadhi ya wanadamu kuwa wana sumu katika vinywa vyao. Katika vinywa kabisa kuna sumu. Zaburi ya 14 mstari wa 3 inasema, wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fila ichini ya midomo yao. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fila iko katika vinywa vyao. Hebu ninaomba niweze kuishia hapa kwa leo na nifafanue machache kwamba kuna mtu ndani yake ana sumu kiroho. Ndio maana utakuta hata akikutamkia jambo, kama usiposimama kiroho litakukuta. Kuna baadhi hata akisema wewe hutaliona jua, kweli ukitoka hapa unaenda unakufa. Sawa? Na sio kama ana vibuyu, hapana. Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Biblia inasema kuna baadhi ya wanadamu unaona wanaishi, lakini ndani ya vinywa vyao humu wana sumu. Maana yake sumu ni uchawi. Sawa? Sumu ni nini? Ni uchawi. Kwa hiyo ndani ya vinywa vyao.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaamini kwamba umebarikiwa sana na somo hili la mchawi harogi, ikiwa na maana kwamba mambo mengi ni sisi wenyewe tunajiloga, tunajidhuru sisi wenyewe kupitia matamko yetu mbalimbali. Jambo kubwa tunahitaji tubadilike, tuache mambo ya kutamkiana mabaya kama wanandugu, wanafamilia, na tudumu katika maombi na katika upendo. Familia inapoomba na inapopendana na tunapokubali kusamehe na kusahau mambo ya nyuma. Tunapofanya hivyo ni kwa faida yetu kwamba shetani hatapata nafasi ya kuleta uharibifu, kwa sababu shetani anatumia maneno yetu na chuki zetu kuleta uharibifu kwenye familia. Basi kama somo hili umelielewa, tafadhali share kwa watu wengi, na naomba sana usubscribe chaneli yetu hii ya Lion Mangole ili uendelee kupata taarifa na masomo na mahubiri mengine. Lakini pia bonyeza alama ya kengele, like, pia comment. Unaweza kuongea neno lolote lile la baraka kwenye chaneli yetu, kwenye somo hili hapo chini, na tutaikuta comment yako. Aidha, kama unahitaji huduma zaidi na mawasiliano zaidi na mtumishi wa Mungu, basi unaweza ukaandika au ukahitaji msaada wote au ukapiga simu kwa 07175282 na 72 mwisho. Basi unaweza ukapiga simu au ukanitafuta WhatsApp tukaongea, au unahitaji maombi zaidi kwa ajili ya familia au kufunguliwa, ushauri, maombezi. Lakini pia unaweza kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii mingine. Unaweza ukanitafuta Facebook kwa jina la Lion Mangole, lakini ninalo grupu kubwa kabisa inaitwa Nguvu ya Neno la Mungu.
Unaweza ukakutana na watu mbalimbali, lakini pia unaweza ukanitafuta kwenye channel nyingine ya kuhusu ndoa, inaitwa hivyo Kuhusu Ndoa, inahusiana na mambo ya ndoa tu. Lakini pia unaweza kunitafuta TikTok Lion Mangole, Instagram Lion Mangole, X Lion Mangole. Na Mungu azidi kukubariki. Aidha, kama umebahatika au uko ndani ya jiji la Dar es Salaam, tunakukaribisha, tuko Kitunda, shule ya msingi Kiombo. Basi ukifika unaweza kutupigia tukakuelekeza ukafika kanisani. Mungu akubariki sana. Na kama unabarikiwa na huduma yetu, unaweza unapenda kutuma sadaka kuibariki ili uendelee kuchukua baraka, basi unaweza ukatuma kwa namba hiyo ya 0717528272. Mungu akubariki sana na kutakia baraka za Bwana na kutakia pia familia yako iwe ya amani na ya mafanikio. Ubarikiwe sana.